Mtazamaji wangu, Azimio la Umoja One Kenya leo wameweza kufichua walichozungumza Ruto kwa masaa 2 na mwendesha mashtaka wa ICC ndani ya Ikulu, yani ICC prosecutor Karim Khan, walichoweza kuzungumza na William Ruto for 2 consecutive hours ndani ya State House. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukujuza taarifa zaidi. Huku serikali ya Kenya chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ikiendelea kupanga mazungumzo ya amani na chama cha muungano cha Azimio la Umoja kinachoongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na wakuu wengine wa Azimio. Hata hivyo, tayari sasa hivi Azimio wameanza kulia, huku akizungumza na kituo kimoja cha habari nchini, kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi ameweza kufichua kwamba hawana imani tena na serikali na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC baada ya mwendesha mashtaka yani ICC prosecutor kukutana na Rais William Samoei Ruto ndani ya State House na kukaa katika mkutano wa siri ya masaa 2 katika mkutano wa faragha ndani ya State House. Haya yanajiri baada ya upinzani kutumia muda mwingi kukusanya ushahidi wa kesi waliokuwa wakipanga kuiwasilisha katika mahakama ya dunia ama hiyo ya kitaifa ya ICC. Nikinukuu alisema, huyu ni mtu ambaye hatuwezi kumwamini tena, aliweza kusema kiongozi huyo wa Azimio. Hata hivyo, taarifa nyingine kutoka Nation ilisema you are compromised, Azimio slams ICC prosecutor Karim Khan over visit to Kenya. Hata hivyo, sasa hivi Azimio la Umoja hili limekuja kama pigo kwao, kwani tayari walikuwa wamekusanya ushahidi na kumshtaki William Ruto dhidi ya ukatili wa polisi katika maandamano katika mahakama hiyo ya kitaifa ya uhalifu ICC. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi.